بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darasa letu katika kitabu Mirathun Nabii sallallahu alayhi wasallama fi thawabi al-amal salih. Na leo biidhnillah al-karim tutausoma mlango wa 8 bila shak. Mlango wa 8, thawabu man wasala saffan au sadda furjatan. Thawabu kwa yule ambaye atakuwa ni sababu ya kuunganika safu au akawa ni sababu ya kuziba pengo, sehemu iliyo wazi katika safu. Atakayefanya hayo atapata thawabu. Na kichwa hiki cha habari man wasala saffan kinaendana na hadith ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man wasala saffan wasalahu Allah, yeyote atakayeunga safu wasalahu Allah, ataungwa na Allah, Allah atamuunga. Yeye ameunga safu vizuri, basi na yeye ataungwa na Allah, ataungwa na Allah kwa kupewa thawabu, ataungwa na Allah kwa kulipwa pepo, akalipwa pepo. Ataungwa na Allah kwa kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume chake akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man qata'a saffa, na yeyote ambaye ataikata safu akaacha mwanya, safu ikawa ina mapengo kwa sababu yake yeye mtu huyo, qata'ahu Allah, basi na yeye huyo atakatwa na Allah, hatopata thawabu. Atakatwa na Allah, hatopata radhi zake. Atakatwa na Allah, hatoipata pepo yake. Kwa hiyo hii hadith ambayo Sheikh ameijengea kichwa cha habari ni makemeo makali kutoka katika sharia kwa wale ambao wanaikata safu, ambao wanaikata safu. Ndio maana Sheikh Ibn Ubaid As-Sindi akaweka hu mlango thawabu man wasala safan au sadda furjatan. Akasema anil Bara ibn Azib, imepokelewa kutoka kwa Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu. Anil Bara ibn Azib, imepokelewa kutoka kwa Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema Al-Bara, kana Rasulullah Sallallahu alayhi wasallama ya'ti as-saffa min nahiyatin ila nahiya fayamsahu manakibana au sudurana ويقول لا تختلفوا فتختلف قلوبكم، لا تختلفوا فتختلف قلوبكم. Anasema Bara, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaati safa, katika upangaji wa safu za waswaliji kabla ya sala, yaati safa min nahiyatin, anaikagua safu au anaiendea safu min nahiyatin ila nahiya, kutoka ncha mpaka ncha nyingine. Anaikagua safu min nahiyatin ila nahiya, kutoka katika ncha yake ya kulia mpaka ncha yake ya kushoto, yani mwanzo wa ncha mpaka mwisho wa ncha. Anawakagua wale wanaopanga safu, nani amezidi, nani yuko nyuma, nani kadha, nani mguu wake ameutoa katika safu. Fayamsahu manakibana, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapangusa vifua vyetu kwa kutusawazisha. Manakibana, mabega yetu, anagusa mabega yetu, au sudurana, au vifua vyetu, anachoshika mabega kutupanga katika safu, au sudurana, au vifua vyetu, kwa maana kifua cha mmoja kimezidi mbele, anakisawazisha sawa. Alikuwa akifanya hivyo alayhi salatu wassalam. Anasema fayamsahu manakibana, anagusa mabega yetu, anatugusa mabega kutupanga yasikhtalifiane, au sudurana, au vifua vyetu, kwa yule ambaye kifua chake kimezidi mbele anakirudisha nyuma, amerudi nyuma ya safu kidogo au sogea kidogo ili ulingane sawa na wenzako. Wayaqul, na huwa akisema alayhi salatu wassalam, wayaqul, na alikuwa akisema la takhtalifu, msikhtalifiane, fatakhtalifa qulubukum, zitakhtalifiana nyoyo zenu. Akiwa ameona kwamba huyu amezidi mbele au amerudi nyuma, anamweka sawa. Kisha anasema la takhtalifu, msikhtalifiane, fatakhtalifa qulubukum, mkikhtalifiana katika muonekano zitakhtalifiana nyoyo zenu. Qala, anasema Albara, wa kana yaqul, na alikuwa akisema inna Allaha wa malaikatahu, hakika Allah na malaika wake, yusalluna ala alladhina yasiluna as-sufuf, wanawasalia wale wanaounga safu. Angalia malipo hayo, kwamba unapata swala ya Allah, unapata swala ya malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipangisha safu, anasema inna Allaha wa malaikatahu, hakika Allah na malaika wake, yusalluna, wanawasalia, alladhina yasiluna as-sufuf, wale wanaounga safu. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah.
Hadithi hii ameipokea al-Imam Ahmad bin Hanbal na al-Imam Abu Abdullah Ibn Majah. Wazada, na amezidisha Ibn Majah, wa man sadda furjatan, na yeyote atakayeziba mwanya katika safu, na sehemu iko wazi akaona aizibe, ima safu ya mbele kuna sehemu anaweza akaingia mtu akatoka safu ya nyuma akaingia pale akaziba mahala palipokuwa wazi. Anasema wa man sadda furjatan, na yeyote atakayeziba mwanya au sehemu ambayo iko wazi, rafa'ahu Allahu biha darajatan, basi Allah tabarak wa taala kwa jambo hilo ambalo amelifanya la kuziba mwanya huo atamuinua mja wake huyo daraja za peponi. Kwa maana Allah atampa jaza na malipo kumuinua daraja lake peponi. Na bila shaka katika kujaza safu, kuziba sehemu ambayo kuna pengo katika safu, katika hikma zake ambazo wamezitaja ahlul ilmi kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili asipite shetani, asipenye shetani katika uwazi, asipenye shetani katika uwazi, kama ilivyokuja hadith katika Musnad wa Imam Ahmad, hadithi ya Abu Umama radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasuddul khalala, zibeni sehemu zilizo wazi, zibeni, ingieni sehemu zenye uwazi, muzibe uwazi huo, zibeni mianya katika safu, wasuddul khalala fa inna ash-shaytana yadkhulu bainakum bimanzilati alhadhaf, kwani hakika shaitan anapenya baina yenu, hakika shaitani anapenya baina yenu bimanzilati alhadhaf, akiwa kama vile mtoto wa kondoo, anapita sehemu ambayo anaweza kupita mtoto wa kondoo. Kwa hiyo zibeni mnyanya, faida yake ili musimpe fursa shetani akapenya baina yenu kipindi nyinyi mnaiendea swala. Hii ndio hekima ya kutakiwa sisi tuzibe mianya ili asije akapita sheitani na akawa anawaletea alwaswas wasaliji. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama min khutwatin ahabbu ilayya au wama min khutbatin ahabbu ila Allah min khutwatin yamshiha yasilu biha saffa. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, wama min khutwatin ahabbu ila Allah, na wala hakuna hatua yoyote itakayokuwa inapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama min khutwatin ahabbu ila Allah, na wala hakutokuwa na hatua yoyote ambayo hatua hiyo itakuwa yapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min khutwatin yamshiha, kuliko ile hatua ambayo ataipiga mswaliji, yasilu biha safa, kwa lengo la kuunga safu. Ukitoka safu yako ya nyuma unaingia safu ya mbele, ukapiga hatua zako pale ukaingia, basi kama kuna hatua zinazopendwa mno na Allah ni hatua anazozipiga yule ambaye anataka kuziba mwanya katika safu, anataka kuziba mwanya katika safu. Rawahu Ahmadu, hadithi hii ameipokea al-Imam Ahmad rahimahullah wa Abu Daud, pia Abu Daud wa Ibn Khuzaima, wa kharrajahu al-Albani fi as-Sahiha. Ameifanyia takhrij al-Imam al-Albani katika kitabu chake Silsila al-Ahadith as-Sahiha nambari 7256.
Anasema rahimahullah, wa an Abdullah ibn Umar, na kutoka kwa Abdullah ibn Umar, anna Rasulullah, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, man wasala saffan wasalahu Allah, yeyote atakayeiunga safu akawa ni sababu ya kuiunganisha safu, wasalahu Allah, na yeye ataungwa na Allah, yani Allah atamuunga katika mambo yake, atamtengenezea mambo yake, atamuunga kwa kumpa pepo, atamuunga kwa kumpa thawabu, atamuunga kwa kuwa radhi naye katika hilo jema ambalo amelifanya. Yote haya tunahimizwa tusiache mianya baina ya waswaliji katika safu. Waman qata'a safa, na yeyote atakayekata safu akawa ni sababu ya safu kukatika, akawa ni sababu ya safu kukatika, imma hakutaka kuguswa na mwenzake katika upangaji wa safu, ataka baki peke yake, amesimama wima hivyo, kulia kwake hataki kuguswa wala kushoto kwake hataki kuguswa, kukawa kuliani kuna mwanya, kushotoni kuna mwanya, huyu kaikata safu. Wa man qata'a safa, na yeyote atakayeikata safu, qata'ahu Allah, na yeye huyo atalipwa vile vile, jazaan wifaqa, malipo yenye kuafikiana na kazi yenyewe. Amekata anakatwa. Wa hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, malipo ya wema ni wema mfano wake. Aliyeunga safu ataungwa na Allah. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Kakata safu atakatwa na Allah, atakatwa na Allah, atakatwa katika mambo yake, atakatwa katika biashara zake, atakatwa katika kukosa pepo ya Allah, atakatwa katika kukoseshwa thawabu za wale watakazozipata juu ya masala ya kuunga kwa safu. Kwa hiyo si jambo sahali. Rawahu an-Nasa'i, amepokea hii hadith al-Imam an-Nasa'i wa Ibn Khuzaima wal-Hakim. Waqala, na akasema al-Imam al-Hakim sahihun ala sharti Muslim, ni hadithi sahihi kwa sharti ya Imam Muslim, na ameisahihisha al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala kama tulivyotangulia kusema.